Akasema ikiwa nakubali bwana wangu, acha basi nene masikioni mwangu. Najua akamwambia vile. Na wakati Daudi aliposikia na jinsi alimwambia, tizama basi, kubali zawadi kidogo hii na kuletea wajakazi wako na kadhalika. Daudi alisema kwa mstari wa 32, mama tusaidie tena, 15, 32, tusikie Daudi alisema nini?
Daudi akasema, Daudi akamwambia Abigaili, Bwana Mungu wa Israeli abarikiwe ambaye alikutuma kukutana nami leo. 33.
Ndio.
Na akili yako ibarikiwe, na wewe ubarikiwe ambaye ulinichunga siku hii nisimwange damu na kujilipizia kisasi kwa mkono wangu mwenyewe.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Abigaili alisikia mambo yale ambayo Daudi anamwambia na kumuomba msamaha, na akasema, bwana wangu usimtizame mume wangu, maana yuko mpumbavu jinsi jina lake ilivyo, basi uovu wake uwe na juu yangu bwana wangu. Jinsi alishuka, jinsi alishuka. Na Daudi akasema, ahimidiwe Mungu wa Israeli mwenye anakamata mkono wangu nisimwange damu yangu. Bwana asifiwe. Nisimwange damu siku ya leo. Na ibarikiwe busara yako wewe mama, na ubarikiwe wewe. Bwana atusaidie wa mama. Ona jinsi busara ilifanya kazi. Na alipomwambia chukua basi zawadi kidogo hii wa wewe kaa wa mama watumishi wa Kristo katika Nord Kivu. Bwana Yesu asifiwe. Mlisikia mama Honorera alituambia kwamba yeye ndio mwenyewe alikuwa mbele yake na akamfuata. Na leo tunakuwa na mama Louise na wengine watakuja na wengine watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkiona hali yake anakuwa mdhaifu, si ndio? Anakuwa mdhaifu. Lakini sisi watu wa Mungu tunaalikwa kwa ajili ya kuchukuliana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Mama nika. Na tunaruhusiwa tufanye hivyo. Tutaenda kumsaidia.
Tawaita kuja isipokuwa sijui huku tuombeaga batu na wanapiga mika paske hatutaki kukawia, muda ulikwisha kuyoyoma kabisa. Vice President kutoka district ya Kiwanja Kahindo Buunda asimame. Huyu mama ni mfanyakazi wa kanisa letu la Kadafe miaka ya kutosha, haiko leo tu. Kanisa likaona vema kwamba asiendelee kuwa mama kiongozi wa station, lakini wakamfanya kuwa mama kiongozi wa district, si ndivyo mama? Na ametumika kazi vizuri kufuatana na kazi ambazo deuxième vice president wa extension ya Nord Kivu. Amen. Unajua wilaya ina mipaka. Teritoria ya Rutshuru ina mawilaya 2.5. Pale ndio alikuwa na jilimite tu. Lakini tangu leo mipaka yake ni jinsi jimbo la Nord Kivu lilivyo. Yaani kazi yake, shamba lake ni Kivu, Nord Kivu yote. Bwana asifiwe. Tutamwombea kwa baraka hilo. Tutamuita Mama Furaha kutoka pale Kichanga, naye atakuja hapa. Na mama, Mungu akubariki. Atatupea mkono na amini hakuna Ebola hapa. Tulishaomba Mungu na tulinao asubuhi Ebola tumeifukuza. Lakini tusifikiri kwamba Ebola haiko. Haiko hapa mkutanoni, lakini Ebola iko kwa Nord Kivu. Na imeonekana imekuwa vema kwamba apate daraka lingine. Sasa mashapo zinaanza kuongezeka ongezeka juu ya vichwa, tusikubali. Yeye tutamwombea kama mshauri wa chama. Pastor wanasemaka ni chama, si ndio vile mama? Sasa nazoeana naye sana.
Haki mdogo wa wote, na tazama anachunga kondoo.
Kuko mmoja ambaye anabaki ni mdogo, yuko kule porini anachunga kondoo.
Samueli akamwambia Yese, tuma kumuita,
Ndio tuma wamuite akuje.
kwa sababu hatutaketi hapa atakapokuja hapa.
Hatuwezi kutoka kiwanja kama bado hatujawaombea hawa. Amen.
Amen.
Endelea.
12. Akatuma akamleta ndani,
Akamleta ndani.
naye alikuwa mwekundu.
Alikuwa mwekundu. Mwangalia wamama jinsi wanapendeza.
Amen.
Wanapendeza, lakini mtaanza kuwapakala matope.
Aho.
Hata tuseme kwamba jinsi wanavyopendeza, muendelee kuwapaka mafuta mazuri ili wapendeze tena zaidi.
Amen.
Unajua maneno inachafua watu.
Amen.
Endelea kusoma mama.
Mwenye macho mazuri
Kuwa na macho mazuri, maumbile ya bien, kuwa na bote ya nzuri.
na ya kupendeza kwa kumtazama.
Ukimtazama unamuona anapendeza.
Bwana akasema, simama umpakae, kwa maana huyu ni yeye.
Bwana akasema, simama Samueli, umpakae Daudi, maana ni yeye. Simama e Kadafe, uwapakae wamama hawa mafuta, maana wamechaguliwa wanaenea.
Amen.
Simama Reverend Jean-Pierre Mukumo ambaye ni représentant légal suppléant, uwapake mafuta kwa sababu wanastahili. Simama Reverend Ngango, simama Reverend Godefroid, wapakaliwe mafuta kwa sababu wanafaa.
Amen. Amen. Amen.
Kisha
Tuendelee.
mstari 13 hujaimaliza.
13. Alafu Samueli akachukua pembe ya mafuta akampakaa kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana alikuja na uwezo juu ya Daudi tangu siku ile.
Akachukua pembe ya mafuta akampakaa kati ya ndugu zake. Roho ya Bwana ikakuja juu ya Daudi tangu siku ile. Amen.
Amen.
Mnajua kwa Israeli mafuta ilikuwa inatumiwa kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza, sababu kwa muda huu tunataka kuwapaka mafuta. Haleluya. Kuna makanisa ingine ambayo wakitaka kuombea mtu ndani ya huduma wananunua mafuta kupaka, lakini sisi kwetu Ukadafa hatufanyi hivi. Haleluya. Kwetu Ukadafa si bakritike na wala si balaumu, ni imani yao. Kwetu Ukadafa hatufanyi hivi. Sisi tunaomba, tunaamini kwamba upako unatoka juu, yani Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa ajili ya hiyo, akina mama wazuri, mtapiga magoti tuwaombe. Wachungaji wote waliokuwa mkutanoni wasimame, marevera pastor wasimame, na kamati ya wamama wa komunote na wajimbo wasimame mahali walipo, nasi tutawaombea utumishi. Hii ni mamlaka na madaraka tuliyopewa na Bwana kupaka mafuta wateule wa Bwana. Baba yupo? Basi yeye nadhani papa hayupo. Wakati ambao baba tunamuita amshike, ni kwamba anamuunga mkono na anakubali kwamba afanye kazi hizi zilizo nzito. Haleluya, haleluya. Basi tutakuwa tumenyosha mikono juu mpaka hawa wapendwa na wapakaliwa wa Bwana. Haleluya. Mikrofoni tafadhali, simama hapo ku representer ndio mume wake, pastori wake. Asante sana, lakini uwe na uhakika kwamba mume wake anaruhusu kwamba afanye hizi kazi. Ninaamini hiyo ni kweli. Karibu representant.
Mungu wetu, tunakusante kwa siku ya leo.
Sote tunyoshe mikono kwa jina la Yesu.
Umeongeza watendakazi katika shamba.
Shamba ni lako, sisi ni wafanyakazi tu.
Ona hawa kina mama ambao wamepiga magoti, wababa wakubwa, umesikia wakina mama kuwachagua katika province hii ya Nord Kivu ili waingie katika huduma kutenda kazi
Sisi ni wafanyakazi ndani ya shamba lako. Sasa umeongeza wafanyakazi kwa kazi hii ya jimbo la Nord Kivu ambayo inakuwa na matatizo, uzito
Umekaribia wakubwa hata kwenda
na
inatembea
kufanya kazi
Mtakatifu.
magumu mengi, lakini akina mama wamejitolea kufanya kazi hii.
na kipindi mchana ungali
Mikono yetu ya kuwabariki kwa huduma hii, kuwapatia afya njema Bwana Yesu Kristo, wanapotembea
Tunawawekea mikono, tunawaombea, tunawanyoshea mikono kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la kuwawezeshe Mungu juu mbinguni, mamlaka ya Roho Mtakatifu,
Baba, ndipo ninaenda kuwaombea, tunawatia mikononi mwako,
watumike
mafuta ya Baba
katika kuwatangulia katika kila njia. Kwa pendo lako Yesu Kristo, tunawaombea neema, mafanikio katika huduma hii ya kutangaza injili kwa provinsi hii.
kwa jina la Yesu.
Kwa pendo lako tunaomba, amen.
Amen. Mnaweza kusimama.
Mungu amekuchagua umtumikie kwa matendo na matendo yako.
Kwa kuleta fleur sasa kuja.
Wale wa kuleta mafleur waende, baadaye tutasema nini.
Amekuchagua umtumikie kwa mapenzi yako yote na moyo mwema. Mungu amekuchagua. Mama Kabila, Mungu amekuchagua umtumikie kwa mapenzi yako yote na moyo mwema. Mungu amekuchagua. Mama Kahindo, Mungu amekuchagua umtumikie kwa mapenzi yako yote na moyo mwema. Mungu amekuchagua. Mama Kabila, Mungu amekuchagua umtumikie kwa mapenzi yako yote na moyo mwema. Mungu amekuchagua. Mama Mungu amekuchagua.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na mfalme Sauli. Sasa tunataka kusema kwamba sema Kaindo unirepresente Reverend Ngango, usiseme nimpangie tena kazi nyingine, maana mipango ya juu inavunjaka ya chini. Na tunaona jamaa linafurahi, na jinsi jamaa linafurahi limetupatia huyu mtu, kanisa tumtunze vizuri, na Mungu awabariki. Amen.
Lakini jamaa lina neno, jamaa iko maneno ya kuongea.
Tunafurahi.
Karibu jamaa.
Amena. Sema power! Au utapiga mkono, utatupa tu mkono mbele. Sema power! Sema power! Chapia tena Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Sisi jamaa la Baributsa Hakizimana Pierre, neno la shukurani, tunashukuru Mungu kwa neema ametupatia. Mimi ni mtoto wa nne, yani Muhindo, minakia baada ya wasichana. Na Mungu mama yangu amenipata baada ya kuomba Mungu. Na siku nilizaliwaka walisemaka utazala mtoto atakuwa mkiana na atakuwa mtumishi. Na ninafurahi kwa sababu siku zote nilikomala, mzazi wangu alinilea na iko nasema nikitafanya makosa nasema pana, haukuwa kufanya makosa, wewe utakuwa mtumishi. Na leo nimekuwa mtumishi. Nimetoka katika hali ya utumishi, ameniombea upastor, nasimamia kanisa la Kadafe Mabungo na kuwa tena na huduma ya uinjilisti katika mji huu, na naamini kwamba Mungu amenipa hiyo kibali kwa neema. Ikiwa unafuata Pastor Joyeux kwa radio zote za kiwanja, ni mimi niko hapa kwa neema ya Bwana. Nachoshukuru Mungu ni kwamba Mungu alinipa wazazi ambao wameokoka. Mama yangu alianza kutumikia Mungu na angali msichana kule kazi hilo. Akaoana na baba yangu naye niko natumikia Mungu nyumba ya tate Revera Kilume. Akamwambia kule huko msichana naokoka, mkioana vinaweza kuwa bien. Kumbe tuko na huwa mapenzi ya Mungu. Tate atafika hapa. Kule ameshapita, lakini kupitia tate mwanamke namkumbuka tena. Hivyo huyu mama akakuwa yeye na mume wake wakakuwa baba wa kiroho wa baba yangu. Na kesi waliwatabiria maisha yao kwa kweli ndio vile imeendelea. Na sasa sisi tumesema kwa siku ya leo Tena mama yetu mzazi naye anapandishwa ngazi, anatoka ku district anapanda ku province. Tunasema Mungu apewe sifa. Tumesema yeye tunampatia kado ya liua mama mzazi. Maisha yake hakuna kitu lolote alipa mzazi, lakini maisha yake yote mpaka mwisho ikajaa utukufu, na tunampatia liua hii. Amembariki. Tumeanzia kwa tate mwenye aliunganisha hii ndoa na inatafika uzee salama, na tumtashia kuku yenye tenda taga mayai, ndio maana ingalia kidogo ingali shene. Sasa itakuwa na taga na kuwa nakumbuka souvenir ya siku ya leo. Pia tumesema representant naye mwenye alitoka kule mbali kote, lakini naye kisi alijipatia mtu ya kukuya, naye tumemwandalia yeye sasa kuku kubwa, atakapofika nyumbani aseme nimetoka kubariki watoto wa Bwana na salama ndio hii. Yeye.